Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, nashukuru kwa kutazama kanda zile ambazo naziweka katika mtandao huu. Be blessed more than enough. Karibu katika uchanganuzi wa siku ya leo ili niendelee kukufahamisha yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, na kisha baadaye, baada ya kukufahamisha, nitakuwa nazama ndani kuchanganua ili kuhakikisha nimekuletea picha halisi ya habari ambayo nimetayarisha siku ya leo. Karibu. The King of Mlima, chuma ya zamani, Rigathi Gachagua aka Truthful Man akona bahati kubwa, maana mahakama inamtamani kumsaidia. Ni shangwe na vigelegele kwa Rigathi Gachagua ambaye ni naibu rais wa Kenya mahali amekaa, maana habari ambayo amepokezwa na mahakama ni ya kufurahisha kwake, maana imemtamani kumsaidia ikiwa seneti inaenda kumfanyia madhambi. Kabla niendelee, nitakufahamisha yote. Ikiwa unatazama na shukuru, na ikiwa unatazama na hauja subscribe, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele. Na nia ya kubonyeza hicho kengele ni kupokea kanda zote ambazo tunatayarisha katika mtandao huu. Wakati naweka, unakuwa unapata notification ya kukufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ya kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili, tatu, nne katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook, na usisahau please kutupea a like. Karibu ili nikufahamishe zaidi. Chuma ya zamani aka Truthful Man, naibu rais Rigathi Gachagua akona bahati na alikuwa anajua ni kipi anakifanya, kwa sababu kulikuweko na pendekezo, watu walienda kumwambia kwamba wewe resign utoke kwa serikali ili kuokoa siasa katika siku zijazo, ili uwanie kiti chochote kile katika sekta ya siasa. Lakini yeye akasema wale wanafikiria kwamba ninaenda kuresign wasahau. Yeye ni chuma na akasimama imara. Ndio maana sasa hivi leo ni siku ya Alhamisi, tunatarajia na tunasubiria tuone ikiwa atakuwa impeached or not. Kumaanisha Gachagua alikuwa anaelewa ni kipi anazungumza. Kabla nizame kwa undani, Deputy Chief Justice, yaani naibu jaji mkuu katika mahakama ya Supreme kwa jina Jaji Philomena Mwilu amesema hivi, na amezungumza kwa lugha ya Kimombo. Nitasoma tu lakini nitakuwa na tafsiri kwa sababu kanda hii nimeileta kwa lugha ya Kiswahili. Amesema hivi: the impeachment process that is ongoing regarding our deputy president, it is not unique. It's an application of the Constitution. It is not something that has been planned. It has a constitutional process to follow, and therefore, to that extent, it is a constitutional process if it comes to court after a Senate. Whatever it happens, we don't know. We can't anticipate the outcome of the Senate process. If it comes here, okay, sikiza hapo sasa. If it comes here, is a case, it will be handled by a well-sitting judiciary. The Constitution has authorized us to do. We can't go outside the Constitution. Umesikiza?
Amemhakikishia Rigathi Gachagua mahakama inamsubiria ikiwa hataweza kuridhika na matokeo ambayo yatatolewa kupitia bunge la Seneti, ataenda katika mahakama ili ashughulikiwe vilivyo. Sasa hapa tuko na njia mbili. Moja, njia ya kikatiba na ingine ni njia ya siasa. Na vile tumeona kulingana na ushahidi ambao unatolewa katika seneti, njia ile ni ya siasa, political process. Lakini hapa tumeambiwa wataenda kufuata sheria na katiba ile ambayo ilipitishwa na Wakenya mwaka wa 2010. Kumaanisha ikiwa Rigathi Gachagua atakuwa impeached, ako na nafasi ya kuenda katika mahakama, na wao hawataangalia na kufuata yale ambayo yamepitishwa katika bunge, kwa sababu huenda hapo ni political process ilikuwa inafuatwa, lakini wao wanafuata kikatiba, maana we have three arms of the government. Judiciary is totally separate. Ingawa nimeona wengi wakisema eti yule ambaye alileta mswada kila kitu kilikuwa kimepangwa, ndio, lakini hatujui. But judiciary imemhakikishia kwamba aende kule, maana constitution, katiba itakuwa inafuatwa. Lakini ni habari njema kwamba ikiwa Gachagua atakuwa impeached, amesalia na nafasi moja ambayo itamuokoa, na pale ni sheria ambayo inafuatwa. Lakini tumeona wale ambao mmekuwa mkifuatilia yale ambayo yanaendelea katika seneti, ushahidi ambao unaendelea kutolewa kule has no ground. Lakini kumtuma nyumbani kupitia seneti, kura zikienda kupigwa leo, tutaweka hata live ikiwezekana, maseneta 45 wakisema ndio, maana tuko na maseneta kutoka how many counties? 47. We have 47 senators ambao waliweza kuchaguliwa kutoka kaunti 47, na wale ambao waliteuliwa ni 20, so makes a total of 67 senators. Okay? Lakini hapa Gachagua anastahili only 23 senators, I think so. Let me subtract here to see. Najua sasa hesabu nayo ni ngumu. 67 subtract 23. Najua nataka kukuonyesha kwa sababu hapa ni uchanganuzi tunafanya ili nikueleze. So 67 senators utoe 23, tutabaki na 44. Hiyo threshold haijafika ya kumtuma nyumbani Rigathi Gachagua. Kwa hivyo Gachagua apate 23 senators, atakuwa saved peke yake, hivyo atakuwa amejinasua kutoka kwa mtego wa kutumwa nyumbani. Lakini akipata only 22 senators na the other side wapige yes aende nyumbani 45, ameenda nyumbani. Threshold hii ya 2/3 itakuwa imetimia. Sasa we have to wait and see. Lakini hata maseneta wameshambulia yule jamaa ambaye alileta mswada katika bunge la kitaifa. Ameona moto, moto ambao kuuzima ni ngumu. Now, I want to put this into perspective, maana naendelea kukuelezea ndio tukaweze kuunderstand. Wakati huu maseneta wanastahili kutumia hekima ya hali ya juu kusuluhisha kile ambacho kinaendelea katika seneti, maana Wakenya wanaendelea kutazama, wanaendelea kufuatilia vikao maalumu vile vinaendelea kule kabla ya upigaji wa kura kung'oa nanga. Na Wakenya wengine are not happy. Ingawa ndio mmesema mtu wa mlima, mtu wa mlima, truthful man, eti hakuna ukabila hivyo, ni sawa, ndio, lakini kuna wale ambao wanampenda. Sasa wakati huu maseneta lazima watumie hekima ya hali ya juu ili kuunganisha Wakenya na kuwaambia na kuwaletea uwazi, ukweli halisi wa mambo, Kwa yale ambayo yanaendelea katika Seneti. Nikimaliza nikisema hivi, 2027 wapiga kura wanaenda kuwachagua viongozi wakitumia hekima ya hali ya juu. They are going to vote wisely as compared to back 2022. Wengi wamechanuka kiakili. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndio natia kikomo katika uchanganuzi huu katika kanda hii. Tukutane katika kanda ambayo itafuata, lakini ikiwa hauja subscribe, naomba tu kaweze kusubscribe, na wale ambao mmesubscribe, nasema asante. Aki nashukuru, nashukuru sana, na kuna kengele kiko hapo kando, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja mambili tatu ili tuendelee kufahamisha wengine, na usisahau kutupea a like. Let's meet in the next video. Bye bye for now.